Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Of course hatukuwepo kwa muda kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu au uwezo wetu, na of course tulieleza. Aha, na of course we are good na we are back again kwa ajili ya kuendelea na mambo yetu ya kiburudani. Hapo juzi kuna game ilikuwa inaendelea ya Yanga, na katika mechi hiyo Yanga walishinda goli 2-1 dhidi ya Singida, na issue zikawa kubwa sana kuhusiana na ile game. Kabla hata game kuanza, watu walianza kutweet, kuposti mitandaoni wakiamini kwamba ile game ni mpango. Kabla ya game kuanza, siku mbili au siku mbili tatu, kulikuwa na matukio ya Aziz Ki ambayo alikuwa anaendelea yeye na ndoa yake na Hamisa. Ilikuwa ni mfululizo, alafu imeishia Jumapili ambapo kesho yake game na Singida. Umeelewa? Kwa hiyo hakukuwa na muda wa mapumziko kwa Aziz, na baadhi ya wachezaji wa Yanga walikuwa wako busy sana mambo ya harusi. So watu waliamini kabisa Yanga hawawezi kuwa fit kimazoezi kwa sababu walikuwa na bata, wamekula bata sana. Kwa baadaye watu wakaanza kuraise kuona baadhi ya wachezaji kama saba muhimu ambao wapo kwenye saba kama tano ambao wapo kwenye kikosi cha Singida wako benchi, sio wako benchi tu, wako kwenye majukwaa, wengine hawachezi kabisa. Watu wakaona kwa namna Singida na Yanga wanavyoishi ndugu ule, watu wanavyodai ni ndugu, na kwa namna kikosi cha Singida kilivyopangwa, kuna mpango katikati. Kwa nini wapumzishe wachezaji wao muhimu? Maana yake Singida hawahitaji alama, wanahitaji alama. Kwa nini siku zote hao wachezaji wacheze, leo wasicheze? Hapa kuna namna ipo kati ya Singida na Yanga. Maneno ya watu mitandaoni. Mimi nikawa niko concentrate na mchezo, nataka kuona ni makosa gani Singida watayafanya kuonyesha kwamba hapa kuna namna ya upangaji. Mimi niliona bonge moja la game, game ilikuwa ni nzuri, ilikuwa iko balanced, hakukuwa na matukio ya kuonyesha labda kuna timu fulani imejipanga kuipa timu fulani ushindi. Baada ya game kuisha, wachambuzi wa soka kila mtu akawa na ya kwake. Wengine walihojiwa pale pale na media wakati wanatoka uwanjani, wengine waliposti kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, wengine kesho yake kwenye vipindi vya radio. Hiki ndo kitu ambacho nataka nizungumzie. Moja ya kitu ambacho waandishi wa habari na wachambuzi wanatakiwa kukizingatia sana ni neno ethics za kazi. Ethics za kazi ni jambo la msingi, halihitaji wewe ni senior, wewe ni mkongwe, wewe si ni maarufu. Ethics za kazi ndio zinakupa credibility. Watu wanakufuata kwa ajili ya kujua habari, yani watu wanakuamini. Ni pale ambapo habari zako zinakuwa za kitofauti na zenye uhakika. Ili kuonyesha hivi, na ndio maana watu wengi sasa hivi mashabiki wa mpira hawaamini kwenye watu wanaitwa wachambuzi. Hata wale ambao wako credible wamekuja kuharibiwa na watu ambao they are not professional. Na ndio maana watu wengi wanakinyoshea sana mikono kipande cha uchambuzi wa michezo. Na ndio maana hata bungeni walikuja na kauli kwamba lazima wachambuzi waende vyuoni wakasome, kwa sababu wanaharibu. Ni sehemu ambayo ni muhimu sana, ila wachambuzi wengi sasa hivi wanaiharibu. Na ndio maana serikali sasa hivi inaweka utaratibu, uwe mchambuzi lazima uwe na kigezo, manake uende chuo kasomee, wewe ni mchambuzi. Huendi kwenda kusomea kwamba Yanga wanachezaje. Unasoma ethic, misingi, namna ya kufanya kazi. Kitu gani natakiwa nikiripoti niwe na uthibitisho, niwe na evidence. Kitu gani natakiwa nikiache, kitu gani natakiwa nikiripoti kwenye peji yangu personal, wala kisiende kwenye upande wa media. Swala la Yanga na Singida ni swala la kiuchunguzi, swala la kisheria. Lakini ukiangalia wachambuzi wa Tanzania wanavyoripoti, unaweza ukasema wana uthibitisho. How comes team kufanya rotation ya wachezaji inakuwa inapanga matokeo? Mimi sijawahi kuiona duniani, hata kwenye mipira ambayo tunafuatilia. Je, Yanga wakiamua kwenda kisheria, kuna mtu yoyote ana uthibitisho kwamba Yanga wanapanga matokeo na Singida? Media na waandishi wa habari ndio watu ambao wana uwezo wa kunyosha hii jamii au wa kuiharibu jamii. Nataka niwape mfano nini maana credible, mchambuzi awe credible, yani watu wamwamini. Wakati wa sakata la Kibudi iliposiwa mpaka namba ya siti, mpaka tiketi.
ambayo kakata anaenda Sweden na jina lake na kila kitu. Sasa ile ni uthibitisho, hawezi kupinga. Je, issue ya Yanga, mchambuzi gani kaposti evidence kwamba Singida na Yanga wamepanga matokeo? Haya, leo Yanga waseme tumechafuliwa sana, tumeambiwa tumepanga matokeo. Kwa sababu mimi nikwambia kitu moja, hivi vitu vishawahi kutokea. Klabu ya Juventus walishushwa daraja kwa sababu ya kupanga matokeo. Ilikuwa mwaka 2006. Nafikiri kipa alikuwa ni Buffon. 2006 walikutwa na skendo ya kupanga matokeo, walishushwa daraja. Hii ni skendo mbaya sana kwa klabu ya Yanga. Yanga hawezi kukubali hii skendo kama kweli itawatafuna iende hivi na iende hivi bila mtu. Manake kama kweli wanapanga matokeo, adhabu yake wanatakiwa kushushwa daraja. Je, Yanga wakiamua kufuatilia kisheria, utakuwa na ushahidi wa kuonyesha wamepanga matokeo? Singida wakiamua kufuatilia kisheria, utakuwa na ushahidi. Achana na kuroteti wachezaji, hiyo kila timu inafanya duniani. Swala la rotation ya wachezaji, kila timu utakuwa na ushahidi wa kuambia Singida kwamba wamepanga matokeo, shughuli utakuwa nao. Kama huna, unapata wapi power ya kuzungumza kwamba wamepanga matokeo? Hii skendo ni mbaya sana. Endapo Yanga watachukua ubingwa, tayari ni skendo mbaya mno ya upangaji matokeo. Kwa mfano, kuna kesi inaendelea ya Man City ambayo ina kesi 115 ya ufisadi ambao umeufanya kwenye usajili, pesa wanazozitumia nyingi. Kwa mfano, unaweza wakazungumza labda na mchezaji wakaweka public, mchezaji tumemnunua labda milioni 50, kumbe mchezaji kanunua milioni 100 kwa ajili ya kuepusha ile FFP, Football Fair Play. Kuna kesi kama 115 na hizo kesi Man City kashinda zote kwa sababu hakuna, lakini wachambuzi walikuwa wanasema rumors ya kesi, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na uthibitisho kwamba kweli Man City wako kwenye hiyo issue, kwa sababu hakuna kitu kinaitwa uthibitisho. Sasa wachambuzi wa Tanzania wana power ya kueneza rumors kwamba Yanga na Singida wamepanga matokeo wakati hawana uthibitisho. Sasa TFF wakiamua kufuatilia kweli kisheria, ushahidi utakuwa nao, ndugu zangu. Wengine bado vijana wadogo kabisa, unaona kabisa lazima wakae kwenye misingi waweze kuwa wakubwa, wanafuata mkumbo. Yanga wamepanga matokeo, hiyo skendo ni mbaya sana. Na sisi tunasema tuko nafasi ya 4 Afrika, nafasi ya 4 kwa design hii ni uongo. Kwa tayari tunachafua hata taasisi ya TFF, shirikisho na kamati zake za nidhamu na nini tayari zinachafuliwa vibaya. Swali langu dogo tu, wakati Singida wapo kwenye ubora, wao, waliwahi kuwafunga Yanga kwenye ligi? Lini waliwafunga Yanga kwenye ligi wakati hawajapanga matokeo? Lini Simba walifungwa na Singida wakati hawajapanga matokeo? Lini? Yaani ingekuwa ni labda okay, Simba tumefungwa sana na Yanga. Kama pointi ni hiyo, manake hata sisi tunavyofungwa na Yanga kuna namna ya upangaji matokeo, Yanga watufunge kila game. So point yangu ni moja. Kwenye hili jambo wachambuzi lazima mjiangalie. Kiukweli hakuna mtu anasapoti swala la upangaji matokeo. Hakuna. Na mimi sijasema wachambuzi wamekosea. Mna vithibitisho. Inawezekana mnazungumza jambo la msingi na la kweli kabisa. Ushahidi upo. Kuchambua Yanga wamecheza vibaya, mchezaji fulani kacheza vibaya, ni vitu vya kawaida. Kocha kazingua kwenye kupanga, vitu vya kawaida. Lakini skendo ya kusema timu imepanga matokeo ni mbaya. Tumeharibu sifa ya neno uchambuzi. Thamani yake tumeipoteza. Thamani ya neno mchambuzi tumeipoteza. Zamani kila mtu alikuwa anaangalia kina Shaffih Dauda, kina Edo Kumwembe, kina Saleh Jembe, Eric Shigongo na wengineo wengi. Tulikuwa tunatamani kweli, yani unahisi ukiambiwa huyu mtu ni mchambuzi wa soka, unakaa unamsikiliza. Akina Dr. Liki Abdalla. Yani wewe mwenyewe ukisikia Dr. Liki Abdalla leo anachambua mpira kombe la dunia au ligi kuu, hiyo siku akina Mwalimu Kashasha. Yani hiyo siku wewe ubanduki kwenye radio.
Ukisikia huyu ni mchambuzi wa mpira leo anachambua mpira, wewe mwenyewe unakaa unasikiliza. Unasikiliza nini? Taarifa ambazo huna. Ndio neno la uchambuzi. Natakiwa nikuletee kitu ambacho wewe hukijui kuhusu mpira. Mwalimu Kashasha wakati anachambua anamuelezea mchezaji, anakutajia mpaka namba ya kiatu ya mchezaji, anavaa namba hii, anafanya, yani hiyo ndio neno mtu anachambua, yani anakuchambulia mpaka namba ya kiatu ya mchezaji. Akikuletea swala la kuchambua mfumo, Dr. Liki Abdalla, Mwalimu Kashasha ndo anakuchambulia mfumo wa kisoka. Kwa nini hii inaitwa 442? Kwa nini inaitwa 351? Kwa nini hii inaitwa sio nini nini? Unachambua, anachambua, unakaa unasikiliza. Shida ya wachambuzi wa sasa hivi wanakopi na kupesti. Fulani kachambua, yeye anachukua anaiweka kwenye peji yake. Tunaharibu hiyo thamani. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sam Allardyce, kocha kutoka England, lakini pia ni agent wa wachezaji. Sam, Big Sam, anaitwa Big Sam. Aliwahi kunaswa mazungumzo, I think ilikuwa ni upangaji au ilikuwa ni sakata la mchezaji kuuzwa. Yeye alikuwa ni kocha, kuna kitu alikuwa anazungumza issue za kiupangaji, yani kuna kitu alikuwa anakipanga. Ilinaswa sauti, yani mtu alirekodi sauti ya Big Sam akizungumza. Huyo mzee mpaka leo hajawa kocha, mpaka leo hakuna sehemu anaaminika tena, kwa sababu ya skendo za hizo za kupanga matokeo. Watu ambao wanachagiza kwa ukubwa michezo iweze kufuatiliwa na wachambuzi, ndio watu ambao wanachagiza, wanasababisha pia watu wafuatilie mpira. Wachambuzi hatuwezi kuwavunjia heshima zenu, lakini nyie mnataka kufanya mpira uonekane rahisi sana. Yaani sio kila mtu ana, not everyone. Ni watu ambao wana uwezo wa kuchambua, wana taaluma ya kimpira. Simple. Watu pekee wa kuswitch ni nyie, sio jamii. Jamii inawasikiliza nyie tu. Moja ya mistake ambao wachambuzi wengi wanafanya, wanachambua timu mbili ikizidi tatu. Hiyo ni mistake ambayo pia wachambuzi mnaifanya. So kiukweli mimi nimesikitishwa sana na namna ndugu zangu walivyoingia chaka, walivyoingia mkenge, walivyotulisha matango pori. Nimesikitika sana, na mimi ni mdau wa michezo. Kama kweli kuna upangaji wa matokeo tunataka tutokomeze, lazima tuisaidie TFF kuja na uthibitisho. Tuwasaidie TFF ili wafanye kazi yao kiurahisi. Nyie ndio mmeibua jambo hili, kinachotakiwa ni ushahidi. Nani ana ushahidi? Singida na Yanga wamepanga matokeo. Au peleke TFF pale watusaidie kwenye kunyosha ligi yetu. Tunahitaji kuwa bora zaidi ya hapa. Ligi ya Italy Serie A ilishuka thamani mwaka 2006 baada ya Juve kupata skendo ya upangaji matokeo. Kabla ya hapo Italy ndio ilikuwa ligi bora. AC Milan ya moto, Juventus ya moto, Inter Milan ya moto, Roma usiseme, yani vilikuwa ni vilabu vya moto duniani. Lakini ilishuka thamani baada ya Juve kukutwa na hatia ya upangaji matokeo. Ligi ya Italy ikaishia hapo. Katika kitu kitakuja kuishusha ligi yetu ni hii issue ya Yanga. Kama ni kweli, kama kuna mchambuzi ana uthibitisho, ana ushahidi, hii issue itakuja kuiua ligi yetu totally. Hivi vitu si watu wanavisikia. Tanzania wanapanga matokeo vilabu vikubwa, vinasikika, vitu vinaenda, mitandao inaenda duniani.